زين.
زين.
زين. أيوة.
Mkuu, tunakuomba uvae uhusika huu hapa, na pia tunakuomba uongee lugha yetu adhimu ya Kiswahili ili tuweze kukamilisha mipango yetu. Swadakta, asante sana na sadaka yako hiyo hapo.
Ni nini mmenitia?
Huyo tunamhitaji kwa ajili ya kizimba chetu cha ulinzi wa uchawi. Anaitwa Koko Byanko. Kikubwa tunahitaji mbegu zake za kiume na kivuli chake cha ndani ya mwili. Mambo mengine tuachie sisi.
Hilo linawezekana.
Asante sana mkuu.
Tu ni usiku sana, usiku wa manane, kamka, nataka tuachane, mimi na yeye, kazidi kuvimba, anataka kwenda kwao. Oh, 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 oh. Mbona muda umekwenda sana, watakuja watakukaba mama, wakupige uumie bure. Kwake choi Mikocheni, nisamee mie, nisamee, singemwambia zole. Najua nimekuumiza, nimeumiza moyo wako, najua nimekukwaza, kosa moja si kikwazo.
Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana. Mama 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 mama. Eh bwana ye.
Bana mtoto mkali kati kashushwa mwanangu.
Imireka nikutwike. Eh bwana.
Oya, afu inaonekana ameshakuelewa. Sasa sikiza mwanangu. Hamna kuondoa stress na pombe. Stress na mbea na watoto wazuri kama hao.
Mimi mwenyewe nishamuelewa lakini huyu mtoto ni mzuri sana, lakini namuogopa rafiki yangu, tuache na utani.
Acha wewe. Safisha nyota, nyota nasafisha watoto wazuri kama hao.
Ona, sikiza nikwambie. Unaona watoto wazuri kama wale. Watoto wazuri kama wale. Huwa ni wale vigogo wale mapedeje wakubwa wakubwa. Unafikiri mimi nitamweza yule? Na moyo unanienda mbio, sikufichi kweli.
Sikiliza, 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 sikiliza hii nafasi yako. Sikiliza hii nafasi yako.
Mungu wangu,
Kati anaumwa hivi eh?
mama yangu, e Mungu, ah, Mungu wangu, ui. Ah, ah,
Nini? Nini? Eh? Nini? Hapana. Nini?
ah,
Pole dada.
Asante.
Nini tatizo?
Tumbo langu limenivuruga ghafla.
Eh? Sawa. Msijali, msijali.
Ah, Mungu wangu, Mungu wangu.
Msijali tatizo. Sasa nini kifanyike?
Ah, sikia, naomba nichukulie taxi.
Ha? No.
Nichukulie taxi hapo nje, nahitaji kwenda nyumbani.
Sikia. Mimi na usafiri wangu hapo. Labda nikupeleke hospitali.
Siwezi, nakufa. Nipeleke nyumbani.
Nyumbani.
Nipeleke nyumbani nikachukue dawa zangu. Kuna dawa na meza. Kuna dawa na meza gani ikinitokea.
Twende. Twende, twende, twende mama.
Siwezi.
Twende, twende. Ha?
Nisaidie, siwezi.
Mambo kuja sehemu za starehe kama hizi afu tumbo linasumbua.
Basi. Haina shida.
Yaani na mawazo mengi sana moyoni mwangu, hasa kuhusu huyu kijana wangu Koko. Yaani amekuwa mlevi, mlevi mpaka nakuwa na wasiwasi na hii biashara yetu itayumba. Hata sijui nifanyeje.
Pole sana ndugu yangu. Unajua ni mtihani sana mtihani mwingine. Alafu mtu akishapata tatizo akaja kujiingiza kwenye swala zima la ulevi, kujinasua huko inakuwa ni kazi sana. Maana atakuja kuwa mlevi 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 mkubwa wa kupita.
Sasa nifanyeje rafiki yangu?
Cha kumsaidia tumsafirishe aondokane na mazingira yapo. Akakae mbali. Atakapokuwa mbali ni rahisi kusahau yale yaliyokuta.
Mimi hofu yangu ni kwamba unaona akiwa mbali akakosa na mtu wa kuwa anamkataza, huoni kwamba atakuwa mlevi zaidi?
Unajua sisi wanadamu Mungu akatuumba kwamba kuna kusahau. Mimi naamini kabisa kwamba kama ataondokana katika hali hii akaenda kuishi nje ya nchi hii ni rahisi kusahau. Lakini akiendelea kukaa hapa itakuwa tatizo kwake.
Nitajitahidi kumshawishi nione atasemaje.
Sio kumshawishi. Inabidi kwamba sisi tulifanye hilo. Yule ajitambue tena. Ni jitihada zetu tufanye hilo. Tunamtegemea sana kwa mambo mengi sana. Mimi mpaka dakika tayari nishayumba, akili yote ishavurugika.
Ni ndo kabisa.
Sisi tutafanyaje? Lakini Mungu yupo. Nimekuchosha, tumeongea sana. Nikuandalie chakula gani?
Mwenzangu, hata hamu ya kula nayo? Sina kabisa hamu ya kula.
Taratibu, taratibu, taratibu. Mungu. Bonyeza namba 4. Namba 4. Mungu.
Pole pole pole.
Mungu wangu.
Pole sana.
Asante. Karibu. Njoka.
Vipi, mbona umehangaika hapa hotelini? Nyumbani kwenu utaenda baada ya kutoka hapa?
Niko hapa kwa muda tu. Nyumbani kwetu ni Arusha.
Ah.
Ya, lakini nakaa Marekani na mamangu. Yeye ni balozi huko.
Oh. Kwa hiyo naongea na mtoto wa balozi pia.
Hamna, kawaida tu. Ila nashukuru sana kwa kunifikisha hapa.
Ah, hata usijali. Ni vitu vya kawaida, usijali. Yaani usijali kabisa.
Mungu.
Nini tatizo?
Sijui naumia.
Ah. Basi ungekaa hapo ukapumzika kwanza. Au nikupeleke hospitali? Hmm?
I'll be fine.
Mama, samahani. Nakuja mama, nipo njiani. Ni kweli SMS zako nimeziona, sio kwamba nimedharau. Nakuja mama. Nisamehe mama, nitafika hapo nyumbani. Haya. Sasa hivi tu. Samahani. Mama ananihitaji nyumbani mara moja.
Sorry. Unaweza ukaniwekea namba yako? Call me.
Unachungulia nini?
Mama yupo.
Na maana ingekuwepo usingeingia.
Ah, nilikuwa kuuliza tu kwa nataka nijue.
Yupo.
Na kwa chips.
Unaona nini?
Chips zangu mimi nimeweka.
Chipsi zako ulipotoka ujana.
Mbona kwa mchoyo wewe? Kwa mimi kichwa chips zako unaona kuna kitu cha ajabu.
Ulikuwa hutaki kuingia ndani kwa sababu umekunywa pombe.
Na pombe anakuhusu.
Mama! Aliusumbua. Mama! Fanya haraka. Njoo fanya haraka.
Kuna nini tena?
Umuone mwanao kaleo.
Hey! Hey! Ni wewe. Yaani wewe umefikia hatua kurudi nyumbani kwa umelewa? Wewe nani ndani ya nyumba? Nakuuliza. Umechoka kuishi ndani ya nyumba? Sasa nakwambiaje? Haya toka. Kaishi na ujinga wenzio huko.
Sasa nafukuza mimi sasa hivi.
Nakwambia toka.
Nafukuza niende wapi?
Pumbavu. Haya toka, toka. Nje.
Mama samehe tena sitarudia tena kunywa pombe mama.
Wafuate wapumbavu wenzio haya.
Samehe kweli nakuomba nisamehe.
Hivi mtoto kwa nini unanitesa kiasi hiki? Kuzaa wewe imekuwa shida. Au ni nini? Umejizaa peke yako wewe? Ah, nikulishe, nikuvishe, kufanya kila kitu. Alafu unaniletea upumbavu kama huu. Toka.
Mama niko chini ya miguu yako, sitarudia tena kunywa pombe. Mama nisamehe, mama nisamehe mamangu. Sitarudia tena kunywa pombe kweli nakuahidi kweli sitarudia tena kunywa pombe.
Ah, inuka. Inuka. Sasa kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kurudi nyumbani kwangu ukiwa umelewa. Tena na nyumba hii mwisho ni saa 1 za usiku. Zaidi hapo kaa huko kwenye geto.
Sawa mama.
Haya inuka. Jinga wewe.
Eba, mambo vipi jamani? Ya, shwari. Mambo anasemaje? Vipi mbona mmekaa hapa nje?
Ah, game ngumu ndani huko.
Mmeponuswa nini?
Vibaya sana.
Basi tulie ndani, nimekuja fresh hapa. Twende tukaendelee.
Sasa ngoja kwanza. Ngoja tupate taarifa jana ilikuwaje?
Jana mwanangu balaa. Jamani, Mungu anaumba ninyi jamani. Mungu, acheni aitwe Mungu. Yule mtoto jana sasa aliponichukua pale kwenye swimming pool, oh nisindikize nyumbani, nauma nafanyaje? Si yule mtoto aliponichukua pale. Nikatoka naye pale. Kumbe haendi kwao wala nini. Yule mtoto anakaa hotelini. Ni mtoto afu ni mtoto wa balozi sasa.
Sio balozi.
Ya, basi nilipofika tu pale ndani akaniambia, "Oh, ndio naomba unipeleke chumbani." Hivyo ile sauti.
Yule mtoto hatari sana. Si nikampeleka chumbani. Kilichotokea humo chumbani. Sina hata haja ukisema ni hao niwaambie.
Tuambie.
Baba acha baba. Basi bwana, mtoto si ndo nikafika mimi mara anaanza kujinyanyua anaenda huku anafanyaje? Mara anafanya kaumia. Anashuka chini sasa. Yeye anadeka.
Ushaona babu?
Mara kidogo akajua hapa. Nikaona hapa kuna kitu kinanihitaji hapa. Nikasema subiri, ngoja nijiongeze. Nikataka kujiongeza tu. Mama akapiga simu.
Aya.
Akaharibu kila kitu. Basi mtoto alimaindi, ila mtoto alimaindi inakuwa yuko standby kabisa, yani anasubiria mimi tu nifanye la kufanya. Lakini akijaribika kitu akanipa namba yake ya simu akaniambiaje? Basi nitakucheki na nini? Bana, leo yani leo ameniambia atanicheki. Leo yani leo siwezi kucheza fyongo leo. Yani leo hapa leo mtoto ni mzuri sana, tuache utani bwana. Tuache utani jamani. Mungu. Subiri kwanza. Huyu hapa anapiga. Bwana. Yes, hello. Ya, mambo. Ya, nipo maeneo ya hapa hapa. Sipo mbali sana, nipo maeneo ya hapa hapa. Ah, unataka nije? Basi nipe kama dakika 5 nitafika hapo. Ya, usijali. Asante sana.
Tupe.
Mtoto kaingia kingi sasa. Kama tulivyokuwa tunazungumza hapa. Kwa hiyo mimi sina muda wa kupoteza, nyinyi mtabaki hapa, kama mtapunusa mtafanyaje ni nyinyi wenyewe. Bwana. Baadaye jamani. Haya bwana.
Ingia. Wow. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Oh my God. Nimefurahi sana kukuona.
Hata mimi pia nimefurahi sana kukuona.
Nikwambie kitu.
Yeah.
Yaani tokea nimekuona ile mara ya mwisho umekuwa uko tu kwenye kichwa changu. I'm thinking about you all the time.
Kweli?
Kweli. You know what? I love you.
I love you more.
Kweli.
Yeah.
Usiniumize.
Siwezi kufanya hivyo mtoto mzuri.
Kweli.
Kweli.
Una uhakika?
Ndio.
Usije ukaniumiza.
Usijali kabisa.
Kazi yenu ya kwanza nimeshamaliza.
Asante sana mkuu. Sawa. Sasa kuna hii pipi hapa. Tumeitengeneza mahususi kabisa kwa ajili ya kuunganisha mawasiliano kati ya mwili na kivuli chake. Tunachokuomba mkuu, uhakikishe hii pipi anaipata na Laila. Basi na sisi kazi yetu itakuwa imeisha.
Umepitia wapi?
Yaani mimi nimefika hapa kabla yako. Nimekaa kule na kuangalia tu ulivyoingia, unavokaa, mpaka umeagiza kinywaji, umekunywa. I'm just looking at you.
Yaani ina maana nilikuwa na mawazo kiasi ya kwamba nisijue kama
Nitakuwa. Njoo. Njoo kwako.
Safi.
Uko poa kabisa.
Poa, karibu.
Asante. Nakuletea kitu.
Nini hicho?
Surprise.
Yaani una vituko.
Mambo mambo.
Safi. Unasemaje?
Hana usemi. Tupo tu.
Ya, mama umechelewa sana, nimekaa muda mrefu.
Nimechelewa wapi baby, na wakati mimi nimekwambia nimefika kabla yako.
Sasa na maana utopo unaniona tu unaniuzisha sura.
Yaani nimekaa na kuchora, nilikuwa nasema huyu mwanaume amekuja hapa. Je, amekuja na nani?
Pipi tamu.
Somewhere.
Alafu baby, leo nilikuwa nataka niende nikakutambulishe kwa rafiki zangu.
Really?
Yeah.
Oh, that's so sweet. Yaani unajua ni kama vile ulikuwa uko kwenye kichwa changu. Kwa sababu nikwambia kitu mpenzi wangu. Dream yangu mimi na ninachokitaka mimi ni kwamba mahusiano yetu yasiishie tu hivi hivi tunaonana sijui nini. Ikiwezekana tufike mbali, yani kama Mwenyezi Mungu akitujalia hata tuoane tuzae watoto.
Umeongea point kubwa sana. Hilo swala tunalifanya lini?
Hivi sijakwambia eh?
No.
Oh my God. Baba amenipigia simu. Kanipigia simu kaniambia niende Arusha. Kwa hiyo yani hapa alivyoniambia kwamba yani kanipigia kaniambia njoo as soon as possible. Ikiwezekana hata leo mimi naweza kuondoka. Kwa hiyo acha nikamsikilize. Nikishamaliza nimwambie pia kuhusu mahusiano yetu. And then mimi nikirudi tutaenda kwa wazazi wako.
Baby, kwani tusiende wote?
Kwenda wote baby wangu sio tatizo. Tunaweza kwenda. Lakini sasa si unajua mzee akishakuita siwezi kujua anataka kwenda kuniambia kitu gani. So acha niende nikamsikilize, niangalie pia na hali yake itakuwaje. Ikiwezekana baby, sina kupigia tu simu nakuja mpenzi wangu.
Hofu yangu kubwa ni kwamba wewe unaweza ukachelewa huko.
Yaani kuhusu kuchelewa kata kabisa, yani futa kabisa. Tunaenda tu mara moja briefly kumsikiliza baba na pia kumwambia kuhusu hiyo issue yetu, that's it. Kwa hiyo nitawahi kurudi. Sawa.
Okay, haina shida. Basi mimi nitamtaarifu mama, ukirudi tu nitaenda
Okay, amna neno. Alafu marafiki zako wataniona nikisharudi Arusha. Sawa?
Watafurahi hao.
Watafurahi. Kwani wananijua?
Hamna, wanahisi tu hizi panda shuka zangu, mara nimekwenda nimerudi, panda shuka. Wanahisi tu. Unajua mazingira yalivyokuwa. Sasa agiza juisi
Basi. Juice naitaka kama hii ya kwako nimeipenda.
kama hii. Okay. Maguru. Tuletee juisi
Alafu umependeza leo.
kama hii hapa.
Umependeza sana. Kweli.
Kweli. Ila hata wewe unawaka. Hivi huko njiani ulipopita ukukutana na heka heka zozote?
Umeanza wivu wako.
Lazima lazima nichunge mzigo wangu.
Umeanza. Nadhani muda wangu niliouchukua huko ujinini kwetu wa kuishi hapa duniani umekwisha, na nina imani kazi mlionituma nimeikamilisha. Hivyo basi, leo nafanya msafara. Lakini kabla sijafanya msafara, napenda kuwapongeza kwa kazi mnazozifanya hapa duniani kwa kushirikiana na sisi majini kwa kusimamisha na kutukuza kiti cha enzi cha Mola wetu. Kwa kuwa mmetoa sadaka kwa wingi, basi ameahidi kuwapeni msaada pindi mtakapomhitaji.
Tunakushukuru sana na tutakuwa pamoja nawe siku zote. Wako.
Wako.
Ngwako.
Wako.
Enyi mizuka mliopo malaumu nunu katika mlango wa kuzimu, ninyi ndio mlioturithisha uchawi na ndio maana tunaupigania usiku na mchana. Leo na wakabidhini rasmi namba ya Koko muweze kumshughulikia na apatikane katika muda wa siku 3 ili aweze kuwa katika himaya yetu. Enyi mizuka, naomba mnisaidie. Ngwako, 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 ngwako.
Sasa taarifa kama hizi tungekuwa tunataarifiana mapema. Hivi hakuna njia yoyote mama mpaka leo tu. Bwana we. Haya, mimi nimekuelewa. Haina shida. Haya. Jamani, kuna kadharura kidogo kamejitokeza. Ndege ya leo jioni hainiachi, inabidi nisafiri.
Ina maana kuna birthday ya mshikaji hatutokuwa wote.
Itabidi mnisamehe tu, ila kimchango changu nitakiacha.
Hamna noma.
Tungefurahi sana kama tungekuwa wote.
Msijali, birthday ni tutakuwa pamoja.
Lakini fresh.
Au sio?
Hamna noma.
Kiroho safi.
Kilo safi.
Fresh.
Hamna noma.
Hamna noma.
Vipi kuhusu mtoto mzuri wajipa taarifa ndugu yangu?
Mtoto na maana sijawaambia.
Hujatupa issue yoyote.
Na kwa mtoto mambo fresh. Sema hivi ninavyoondoka sitokawia sana. Kama kiwiki kimoja tu nitakuwa nisharudi. Ila taratibu zote tutazipanga nikisharudi, au sio? Nitakuja kumtambulisha kwenu, nitamtambulisha na kwa bi mkubwa pia.
Hamna noma.
Umeona? Lakini na nyinyi pia mjiandae basi, itabidi tutatoka wote twende Arusha kwao, kwa sababu ameniambia kwa ni Arusha, itabidi twende tukapaone kwao. Au sio? Basi tujiandae bwana. Au sio? Nawaelewa. Nawaelewa sana.
Huyu jamaa vipi? Nini? Nini? Nini?
Kifua na tumbo.
Imekuwaje nini?
Naona mawenge.
Vipi tena? Oya, kwanza. Kama magongo aje mapasta, mambo yake kazidiwa pasta.
Aya, nakufa. Mungu wangu.
Wewe tusubiri dokta, mbona atakuwa. Dokta samahani. Tungependa kujua hali ya mgonjwa wetu inaendeleaje.
Nimewaambia naomba mtulie. Cliff.
Dokta, naomba nikamwone mwanangu, maana sielewi kinachoendelea.
Mama, nimewaambia naomba mtulie kwa sababu mapigo yake ya moyo yanakwenda mbio sana. Kwa hiyo hawezi kuonana na mtu. Kwa naomba mtuache tuendelee na kazi.
Haya dokta.
Poleni sana eh?
Asante. Dada, tafadhali nakuomba utulie. Huu sio wakati wa kulia. Sawa. Kwani nyie vijana, nyie ndo mlikuwa na Koko. Nini kilitokea?
Haina tofauti na nilivyokuambia awali mzee. Mimi kipindi tukio linatokea nilikuwa nipo ndani naandaa vitu vinavyohitajika kwenye birthday. Lakini kwa maelezo zaidi, Bumpu.
Sisi mzee tulikuwa tuna kikao cha birthday cha ndugu yetu. Kwa hiyo Koko akawa amekuja kutuaga kuwa anasafiri. Sasa kipindi anaondoka akapiga hatua kama mbili tatu hivi. Akaka vika jisikia kizunguzungu, akaanguka chini. Ile hali ikawa imetutisha, tukamchukua tukamuingiza ndani ya gari kabidi tuondoke naye faster. Tulifika sasa njiani ile hali ikabadilika mara mbili. Akawa anatoka damu puani na mdomoni. Ile hali ikawa imetutisha. Kwa hapa hatuna jinsi, ikabidi tuje naye hapa hospitalini. Na ndio hivyo ilivyokuwa mama.
Mawazo yote haya. Yaani
Lakini mbona mwanangu alikuwa mzima? Ni nini kimempata mpaka anatoka damu? Au kuna nini hapa? Kuna siri gani mnanificha? Niambieni.
Mama, hakuna siri yoyote. Kikweli hata sisi hatuelewi. Yaani ile hali imevyotokea hata sisi hatuelewi kwa kweli.
Niambieni, niambieni wanangu.
hakuna siri yote dada. Shida siku zote haina hodi. Kikubwa hapa bwana, sisi tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona. Turudi tukakae. Kwako. Jamani, nadhani hivi sasa tuko vizuri. Maana Hivi ninavyoongea na nyie, Koko yuko hospitalini kalazwa. Ndiyo. Maana kile kipigo tulichompiga kimemwingia barabara. Hapa kilichobakia ni kwenda kumalizia tu.
Je, mpaka sasa hakuna yote alishtukia?
Hakuna aliyeshtukia chochote. Labda dada tu ndo ana wasiwasi kiasi fulani.
Kama ni hivyo, inabidi tumalize haraka ili hata akija kustukia tumemaliza.
Sawa. Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuwapeni taarifa. Maana leo usiku naenda hospitalini kumpa dawa ya kumpozesha mwili. Na iwapo kuna wasiwasi wowote utapitika kwamba hapa kumepitia ushirikina, basi mpira wote tutakusukumia wewe. Maana wewe ni muombezi na unaaminika na waumini wengi. Ndio.
Kwa hilo sawa. Ikitokea lolote itabidi tuambie sisi akina mama twende tukawashauri mama Koko. Ili itakuwa ni rahisi zaidi.
Ikifika kwangu namaliza kabisa.
Ngwako. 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 Mutero nunga. Mutero munga. Mutero munga. Mutero nunga. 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 Mutero nunga.
Mutero nunga. Mutero nunga. Mutero nunga. Mutero nunga. Mutero nunga. Mutero nunga.
Mwanangu, pole mwanangu. Lakini ni nini hiki mpaka kimekufikisha hatua hii? Pole mwanangu, pole. Ameanza kutoka damu jamani. Mwanangu, mwanangu. Mwanangu, kimbia haraka kamwita daktari, kimbia haraka kamwita daktari. Mama jamani we mwanangu.
Hali ya mgonjwa wetu imebadilika, imekuwa mbaya sana. Tafadhali tunakuomba tu ndo kamwangalie dokta.
Mwanangu, wewe. Hey, Koko. Koko, mama yangu. Koko. Koko. Jamani
Naomba mnipishe nifanye kazi yangu.
mwanangu jamani.
Tuliani. Wakina mama na wahitaji ofisini. Kaka, naomba nisaidie. Na poleni sana mama zangu kwa ajili ya tatizo hili.
Asante dokta.
Kwa mujibu wa vipimo vyetu vya kitabibu, tumeangalia na tumempima mgonjwa wetu, ameonyesha hana gonjwa lolote lile linalomsumbua. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za kazi yangu zinaniruhusu mgonjwa atakapokuwa mahututi kama yule, ninapaswa kumpa rufaa. Lakini ninahitaji niwe na ubinadamu. Ninaomba tuangalie upande wa pili wa asili yake. Kwa hiyo naomba mjadiliane, mtakapofikia muafaka juu ya jambo hili, basi mtanijuza.
Kina mama, kutokana na mtazamo nilioufanya kuhusu kijana, kiukweli ana matatizo makubwa sana, na kama mtazembea, basi jua la kesho hataliona.
Ndio maana Chupe tumekuja hapa utusaidie.
Sawa, mimi sina tatizo. Kama mtakuwa tayari kugharamikia vifaa kwa uharaka ili aweze kushughulikiwa, basi kazi itaanza.
Gharama sio tatizo, ili mradi mwanangu apone.
Nafikiri itabidi tumpatie huduma ya kwanza kutokana na hali aliyokuwa nayo kabla ya kuendelea na kazi nyingine. Msembo, hebu njoo mara moja. Huyu kijana anatakiwa aingie kwenye mfuke, na kama upo tayari basi aingie kabisa.
Ndio huduma mfuke iko tayari.
Mvuke ndo nini?
Hapana, sio mvuke, ni mfuke, kwa maana kifukacho ni chenye mithili ya joto kutoka kwenye moto, na ndio huduma itakayotumika sasa hivi. Basi kijana, hebu shirikiana na mwenzio mumpeleke mgonjwa kwenye mfuke.
Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Kwa huruma wa Mungu kwetu, yasitishwe matendo yote mabaya ya viumbe kuja kwetu, na roho za watenda mabaya kutokufika kwetu. Tunaanza na lako jina, ewe Mungu wa viumbe. Ni Mungu usiyefanana, ni pekee wa yako milele, na wala mshirika hauna ambaye anayekuwauni. Mbingu zote kwa viumbe sote twakutegemea. Urahimu wa duniani kwa wema hawa wote. Urehemu wa yako thabiti umetandaa kote kote. Waasi na walioamini na waliokufuru kula kote, haumzuii yoyote, wote waangalia. Siku hiyo ni ya huruma ya malipo ya mwishoni. Watarehemewa walioamini waliokuwa na imani, ambao waliofahamu na wakaingia toani, na wawe mfano wa pepo maradhi kutowafika. Na ukuu wa siku hiyo ni wako pekee, ewe Mungu. Ya vishindo na vilio ni yako, ewe ulio kabla. Hakuna thubutuyo kulitoa la kishauri, ila ni wewe mkuu wa ukuu uliyetukuka. Ewe pekee tunakuomba Mungu usiye na mipaka. Ewe kabla, ewe Mungu tujalie majali ulitufanya kukuabudu, uliotutoa na kufuru, tutakasike kwa ukweli na ndoto zisizoingia. Misaada wa yako tutaka yako, ewe Mungu wetu, ya uzito na mashaka kwa yako tutarejesha, na mipaka tutoivuka baadhi kitwegema. Kwa yako tupo shida kutuondolea, tunaomba tuongolewe njia iliyonyooka, njia isiyo na majongoe, tusije tukaanguka. Kila paovu tutolewe, tuondolewe chabuka, na yote yaliyotuzunguka, ewe Mungu yakolea. Njia waliowema waja walioamini, ambao walisimama na kutetea njia hii pasina kuchalawama kama wale wacha Mungu walioko duniani wakakutii Mungu wetu. Tuokolewe ewe Mungu njia ya watu wabaya ambao waliowahi hasira kufanyiwa na ghadhabu za yako ewe Mungu wao zimewafikia, nao wataikosa njia ya mapumzikoni kuingia, na wale waliopotea tuwekwe mbali nao, tusije tukaingia katika kipato chao. Siku hiyo ni zetu pamoja na hao yako Mungu tena na wao kwa utimamu na dunia. Tuitikie kwa yote ambayo tuliotimia, tusirudie makosa yetu tuliyokwisha kukosea, iwe kuwa na inakuwa kwa tunakariri, kwani wewe uko uliko popote tusukinia.
Hebu ishikie kofia hii. Enyi vitega, enyi masirisiri ya wavurugaji, enyi vitimba, enyi uchawi utokanao na majini na watu, ninawasemesha na mseme, ni kwa nini mnamtesa huyu kiumbe?
Naitwa SHABIUSI.
Sawa.
Naitwa SHABIUSI, nimetokea ujinini Belzebuti. Nimetumwa kuja kumchukua huyo kizimba aende kulinda chungu cha uchawi.
Sasa mimi sitaki kuendelea na hayo, ila nataka kusema hivi, hiyo kazi sitaki uendelee kuifanya na ninataka uondoke.
Siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka mpaka ninywe damu ya mtu, kwa sababu nililetwa kwa damu ya mtu, mpaka ninywe damu ya mtu.
Wewe umesema umeleta kwa sadaka ya damu ya mtu. Mimi siwezi kukupa sadaka ya damu ya mtu, nitakupa sadaka ya damu ya mnyama.
La sivyo sitotoka na nitaua wote.
Hapana. Kimsingi hapa hautaweza kupewa sadaka ya damu ya mtu, utapewa ya mnyama na utaondoka.
Nasema sitotoka na la sivyo nitaua wote. Tawaueni wote. Nafuatilia.
Aha, sawa sawa. Sasa nadhani wewe SHABIUSI haujui unaongea na nani. Sasa kaa ukijua unaongea na Echupe, mkubwa wa giza na mwangaza, muelewa katika utu Mwenye itikadi za kichamungu. Sasa taka usitake, utaondoka kwa mtindo wowote ule. Sembo, mnyanyulie mfuke. Pandisha, msogezee usoni. Naomba kofia hiyo. Sasa muandae, umlete ndani.
Sawa. Tuna kauli basi.
Sasa kina mama, kazi ya kwanza imemalizika. Kwa hiyo kinachofuata ni kwenda kuchukua vifaa vitakavyomalizia kazi yetu. Lakini kwa kuwa kazi hii inashikiliwa na majini, itabidi tuchinje kondoo, lakini pia tuchinje kuku na tuchinje njiwa. Pia kipatikane kitambaa cha sanda chepesi. Na vingine nitamwagiza mwanangu Msembo ili kazi tukaimalize usiku wa leo.
Sawa, ngoja twende tukapime.
Dada, hujaniona? Nipo
Za saizi.
salama, na hapa sina muda mrefu, ndo nimefika sasa. Na hivyo unavyoniona ndo natoka hospitali, na kule wameniambia kwamba nimetoka na mgonjwa.
Ni kweli kaka, mgonjwa nimetoka naye na mgonjwa alizidiwa sana. Dr. Mbanda akatushauri kwamba tumpeleke kwa mganga wa jadi.
Tiba ya jadi? Tiba za jadi wapi?
Kwa Echupe.
Dada, kwa Ichupe? Hey, dadangu, swala kubwa kama hili, jambo zito, unashindwa kunishirikisha mimi ndugu yako eh? Unamchukua mtoto unampeleka kwenye tiba za kishirikina ambazo unajua kabisa zimelaaniwa. Dada, hapana. Yaani kwa siku ya leo umeniudhi dadangu, umeniudhi sana.
Ni kweli kaka yangu nimekukosea.
Tena sana.
Lakini shida yangu mwanangu apone. Na sasa hivi anaendelea vizuri. Na ndio maana nimemwacha amalizie tiba. Lakini kama vipi twende?
Dada, unazidi kunikosea heshima. Huku ni kuzidi kunikosea heshima, lakini kwa sababu ni mtoto wako, basi endelea naye. Endelea naye, mimi nitafanya nini? Angalizo, na kuomba tafadhali, hata siku moja usije ukanishirikisha katika lolote. Maana wewe unafahamu fika mimi na ushirikina vitu vili tofauti. Asante sana.
Kaka usiende. Kaka usiende. Kaa kwanza.
Tafadhali, naomba niache. Naomba niache. Baki na ushirikina wako. Yaani ni vizuri maana wewe ndio tunakusubiria kaka.
Jamani, lile swala letu la kumchukua kizimba Koko linaweza likawa ngumu sana upande wetu sisi, na hasa kama tutakuwa na maamuzi ya haraka, kwa sababu hivi ninavyoongea na nyie, dada akishamchukua mwanae Koko kumpeleka kwa Ichupee.
Kwa Ichupee?
Ndiyo, hivi nimechanganyikiwa sana. Nimechanganyikiwa sana ukizingatia kwamba na muda nao ushaisha.
Mambo yameshakuwa mazito. Tulikuwa tumeshafikia sehemu nzuri sana. Lakini kwa sasa hata sisi tutafanya nini?
Mzee Omari, hivyo huwezi ukatumia njia za kifamilia ukamshawishi dada yako amrudishe Koko pale nyumbani ili iwe rahisi kumtengeneza.
Kwa sasa hivi bwana, swala nidhali niliapa bora nife. Kama nitashindwa kutekeleza hili, basi mimi naona usiku huu tumlipue yule mtoto ghafla, tumlipue afe ghafla, kwa sababu kivuli tunacho jamani. Unasemaje?
Sawa mzee Omari, bora lawama kuliko fedheha.
Weka mikono kwenye mti. Laza kichwa chako. Kwa jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwa uwezo na nguvu, ninanuia kukuita wewe Shabiusi popote ulipo na uje hapa. Msembo, soma maombi.
Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Kwa huruma wa ya Mungu kwetu, yasitishwe matendo yote mabaya ya viumbe kuja kwetu, na roho za watenda mabaya kutokufika kwetu. Tunaanza na lako jina, ewe Mungu wa viumbe. Ni Mungu usiyefanana, ni pekee wa yako milele, na wala mshirika hauna ambaye anayekuauni. Mbingu zote kwa viumbe sote twakutegemea. Urahimu wa duniani kwa wema hawa wote, urehemu wa yako thabiti umetandaa kote kote. Waasi na walioamini na waliokufuru kula kote, haumzuia yote, wote waangalia. Siku hiyo ni ya huruma ya malipo ya mwishoni. Watarehemewa walioamini waliokuwa na imani, ambao waliofahamu na wakaingia toani, na wawe mfano wa pepo maradhi kutofika. Na ukuu wa siku hiyo ni wako pekee, ewe Mungu, ya vishindo na vilio ni yako ewe lo kabla. Hakuna thubutuyo kulitoa la kishauri, ila ni wewe mkuu wa ukuu uliotukuka. Ewe pekee tunakuomba Mungu usiye na mipaka, ewe kabla, ewe Mungu tujalie majana uliotufanya kukuabudu, ulitutoa na kufuru, tutakasike kwa kwenda tusizoingia. Misaada wa yako tutaka yako ewe Mungu wetu, ya uzito na mashaka kwa yako tutarejesha, na mipaka tutaivuka baadhi kituegema. Kwa yako tupo shida kutuondolea, tunaomba tuongolewe njia iliyonyooka, njia isiyo na majengo tusije tukaanguka, kila povu tutolewe tuondolewe shabuka. Na yote yatuzunguka ewe Mungu yakolea, njia wale wema waje wale waamini ambao walisimama na kutetea njia hii pasina kucha lawama kama wale wacha Mungu walioko duniani wakakutii Mungu wetu. Tuokolewe Mungu njia ya watu wabaya ambao waliwahi hasira kufanyiwa na ghadhabu za yako Mungu nao zimewafikia, na watakosa njia mapumzikoni kuingia, na wale waliopotea tuweko mbali nao tusije tukaingia katika kipato chao. Siku hiyo ni zetu pamoja na hao ya Mungu tena wao kwa timamu na dunia. Tuitikie kwa yote ambayo tuliotimia, tusirudie makosa tuliyokwisha kukosea, iwe kuona inakuwa kwa tuna kariri, kwani wewe uko uliko popote tusikinia.
Tulichokuitia wewe unakijua. Tumekuita ili tukupe sadaka yako uweze kuondoka na kukiachia kiwiliwili hiki kiweze kuishi kwa salama na amani na wema. Sasa ninakuamuru ukirudishe kivuli ulichokichukua, kirudi kwenye kiwiliwili hiki na wewe utoke uingie kwenye mti. Na hii ndiyo sadaka yako. Motros Kabali Sorana Ivoeze Gidio Duska Umba Madahabla Antonor Mil Obastami Giliwadai Miroze Panchohi Gau Bilizan Astone Milizone Ko Mutiman Zingalvai Lasti Maute Di Zambro Sancho Munhungu Nesupri Nobel Nesupri Dahalog Mrezalen Sancho Nobel Sebi Kombal An Munhungu An Bakel DSA D Bilhonse Balomon Sebi Burbash D A Sende
Mutero nunga. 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 Shofa. Mutero nunga. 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 Kama ilivyo ada, leo ni siku kubwa sana, siku ya hitimisho katika shughuli zetu.
Sende Esupri Dewo Ochi Agaliarepti Mioka. Sende Esupri Dewo Ochi Agaliarepti Mioka. Sende Esupri Dewo Ochi Agaliarepti Mioka. Koko, uko vizuri? Uko sawa? Sawa. Sasa utatakiwa kuvua hizo nguo uziache humo humo kwenye shimo, halafu utavaa kitambaa hicho hapo kwa msembo, halafu utaingia betini. Hutakiwi kugeuka nyuma mpaka utakapofika betini wala kuzungumza na mtu yoyote. Sawa? Sasa kina mama, hebu ninyi tangulieni betini ili tuendelee na taratibu zingine. Nadhani mmeona kazi iliyofanyika kule mtini. Matatizo yote mliyoyaona yamesababishwa na mmoja katika familia yenu. Sitomtaja, ila kuna kitu nitampa Koko akifanye nyumbani, na endapo mtu huyo atarudia kufanya mabaya yake, basi kitakachompata ndio itakuwa mwisho wake. Nadhani mmenielewa.
Yaliyofanyika ni makubwa sana. Kiukweli siamini kama ingewezekana. Maana hapa pote wanakuita mchawi, kafiri, Freemason kwa ajili ya hayo mambo yako ya kiasili asili. Ama kweli umdhaniaye ndiye, kumbe siye. Asante sana HP. Nina zawadi kubwa sana nitakupa kwa kumponyesha mwanangu.
Nitashukuru sana kama utakumbuka kulipa fadhila, lakini mambo yote yanayosemwa kuhusu mimi ni ya uongo. Mimi ni mtu wa Mungu, mwenye itikadi za kicha Mungu kwa wacha Mungu waliotangulia.
Echupe, naomba nikuulize swali.
Uliza tu.
Tulipokuwa pale chini ya mti ulizungumza mambo mazito sana, tena yenye mashiko makubwa, mpaka moyo wangu ukasisimka. Alafu lugha ambayo ulikuwa unaizungumza ni ngumu, sije kuisikia masikioni mwangu. Sasa sijui ulikuwa unamaanisha nini au ulikuwa na maana gani.
Sawa. Yale yalikuwa ni maneno katika lugha ya Kibantu, lugha ambayo alikuwa akizungumza mtu wa kwanza na ambayo aliirithisha kwa vizazi vyake duniani kote. Na lugha hiyo ya Kibantu ndiyo iliyozaa lugha zote unazosikia duniani kote. Na kwa matatizo ya kimwili nikiripoti kwa lugha ya Kibantu, basi napata ufumbuzi wa haraka mapema sana.
Sende esuprideo ochi agalia reptimi oka. Sende esuprideo ochi agalia reptimi oka.
Naumia. Yule pale. Yule. Yule pale ananiua yule. Yule pale. Yule pale. Yule ananiua. Nasema ananiua yule pale. Yule pale. Yule pale.
Sema.
Nasema naumia jamani, nasema. Mimi nasema, mimi nasema, mimi nasema pale nyuma yako. Yule.
Sema.
Nasema. Mi ndo niliua Matobango. Nikamwona Masumbuko. Nikamwona Hamisi.
Hamisi huyo huyo.
Kenge pamoja na Mateso. Jamani, ananiumiza. Ananiumiza yule pale. Yule pale. Yule pale ananiumiza.
Mzee Omari, kumbe ni wewe ambaye unajifanya unasali sala tano mchana na usiku. Kweli kumbe wewe ndio unaifanya haya. Ha, siamini.
Sema.
Pamoja na Mateso.
Wewe mjomba wewe.
Nasema naumia. Jamani nihurumie mimi. Naumia. Naumia yule. Ananiua yule. Ananiua yule pale. Yule.
Nimesema sema.
Naumia, ananiumiza jamani, yule ananichoma. Ananichoma yule. Yule pale. Yule pale ananichoma mimi jamani. Ananichoma.
Tuonyeshe, yuko wapi?
Mimi nasema jamani naumia, mimi nasema naumia, naumia. Mimi ndo nilimuua Mariamu, Maua, Ashura, Jombi na Kaduli. Naumia jamani, naumia, nihurumieni jamani. Edwini, Bakari.
Sema.
Mimi nasema naumia. Ananiua, yule pale, yule.
Tuonyeshe mzee.
Yule.
Tuambie bwana.
Tuonyeshe. Wako wengi hawa.
Jamani,
Nimesema sema.
Yule pale. Yule pale jamani naumia, ananiua. Yule. Nasema. Mimi ndo niliua babangu na mamangu.
Kaka yangu.
Dada nisamehe.
Kaka yangu. Baba na mama.
Ndio. Nikaua na watoto wangu watatu na mke wangu. Nasema ili kukamilisha mipango yangu nikamshawishi mpango.
Nikamshawishi mpo wangu Koko ili aweze kumuua Chuki wa mama Chuki. Baada ya kuona Koko ana msimamo mkali kwa Sakina, nikaamua na Sakina nimuue ili mambo yangu yaende.
Anasemaje huyu?
Sakina nimemuua mimi.
Baba yule mwanangu huyu jamani. Kubali. Kubali, kubali. Kubali. Kubali na namalizia. Namalizia niacheni.
Mama hapana, mama hapana.
Niacheni.
Kumbe mzee ndo anafanya mambo yote haya.
Wangu.
Mama, mimi siwezi kuwa na ndugu
Yule pale ananiua jamani, yule pale
kama huyu. Kumbe ndo alimuua Sakina. Unanifanya mimi naishi kwa tabu, sina raha, nalaumiwa na mtaa mzima, unajua mimi ndo nimemuua Sakina. Mama, umeyasikia hayo?
alikuwa anazuia mipango yangu.
Unataka kunivulia nguo kisa huyu mnafiki huyu. Mama, umemsikia mnafiki huyu?
Mimi ni mjomba wako Koko.
Mimi sina ndugu wala mimi sio mjomba wako, wala usiniambie hivyo. Huwezi kuwa na mjomba kama mimi, mshenzi nini?
Nakufa.
Waite polisi kwanza. Asiyayuke huyo. Aondoke hapa. Waite polisi. Mama, mimi baki na ndugu yako na haya ndio niliyokuambia haya. Haya mama ndio niliyokueleza haya. Huyu mjomba mimi kwa simuone vizuri huyu. Mimi sina undugu na mzee kama huyu. Sina undugu. Nikajua wewe ni kwa kumpeleka.
Yote yaliyotokea utusamehe, eh? Si unaona Mama Sakina, ndugu yangu, hebu jiegeshe hapa tuongee kidogo, eh? Mambo umejionea hapa mwenyewe yanadhihirisha wazi kwamba hatukuhusika na hii nani na hili kosa, na mengi yamesemwa mitaani, lakini binadamu tunakiri tuna mapungufu. Mi mwenyewe sikutegemea mzee Omari ndugu yangu tumbo moja kama angeweza kunifanyia hivi. Kumbe kikulacho kinguoni mwako.
Mama Koko, mimi mwenyewe nishawasamehe, tena nimewasamehe sana, tena sina hata kinyongo, ila na mimi pia naomba msamaha kwenu. Naomba mnisamehe kwa yote niliwatendea, kwa sababu sijajua yote asingetokea sema na mzee Omari. Isitoshe mwanangu Koko, naomba unisamehe mwanangu. Umenisamehe baba, umenisamehe mwanangu.